Kwa ibada yetu hii ya leo. Tusemeni alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atukubalie haya tuliyoyafanya. Semeni amin. Tumalizie kipindi hichi kilichobaki kujaribu kusherehesha kidogo tuliokusudia kuyasema. Lakini kabla hapo tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Nchi yetu ilikuwa katika zoezi la uchaguzi wa kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa na vitongoji. Jana zoezi hilo limetamatika na alhamdulillah, kwa taufiki ya kipekee ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunadhani mambo yamekwenda vizuri, kwa sababu kipindi cha uchaguzi wa aina yoyote tu katika nchi yoyote ni katika kipindi kidogo cha matata matata, lakini alhamdulillah mpaka sasa hatujasikia ripoti yoyote kutokana na zoezi la jana. Tusemeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Mbona sauti sisisikii? Jamaa, neema ile. Semeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu kalipitisha zoezi lile na mpaka sasa hatujasikia chochote, na inshallah hatutosikia chochote. Semeni amin. Uchaguzi ni uchaguzi bwana. Uchaguzi ni uchaguzi, mambo ya tonge haya. Kutoa mtu kwenye tonge akaingia katika mwingine kwenye tonge, matata. Ikiwa uimamu tu tunagombea itakuwa huko. Umeelewa? Mwenyezi Mungu atuzidishie amani nchi yetu, na uchaguzi mwingine unaokuja pia upite katika hali nzuri kama hii. Semeni amin. Na ndio uungwana na rehma aliyotupa Mwenyezi Mungu sisi wa Tanzania, tuienzini, twende nayo. Ni watu ambao pamoja na kutofautiana kwetu, lakini tunakubaliana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri viongozi wetu, na sisi pia Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uvumilivu.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Ndugu zangu, nilichotaka kusema hapo kifupi ni kwamba Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Tano. Mbona mnaogopa?
Tano.
Uislamu jamani una nguzo ngapi?
Tano.
Tatu.
Tano.
Isiwe kama huyu aliulizwa Uislamu una nguzo ngapi, akaulizwa wa kwanza akasema inategemea ukubwa wa msikiti. Kuna mtu alijibu hivyo, inategemea ukubwa. Ukiwa mkubwa nguzo zake zitakithiri, na ukiwa mdogo nguzo zake zitakuwa chache. Hapana, Uislamu una nguzo tano. Lakini kuna suala zima la imani. Imani nazo za Uislamu zina nguzo ngapi?
Sita.
Sita. Mbona mnajibu huku tu mbele? Ngapi?
Sita.
Sita. Alafu kuna kitu kinaitwa ihsani, kipo katika Uislamu nacho kina nguzo ngapi? Hapo najua peke yangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Umeona tunaanza kuonekana wababaishaji eh? Naenda mbele. Dini ina nguzo ngapi?
Tatu.
Tatu. Umepatia. Dini ina nguzo ya kwanza katika dini al-iman.
Tatu.
Chukueni hiyo imani yenye nguzo sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa antumina bil khair wa bil qadar min Allah ta'ala. Nguzo sita za nini?
Iman.
Imani, ambayo ndio nguzo ya kwanza katika nini? Dini. Niko darasani kidogo eh? Msalie Mtume Muhammad. Nguzo ya pili katika dini ni nini? Al-Islam, Uislamu. Nao nguzo hii ina nguzo ngapi? Tano. Shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqami sala wa ita'u zaka wa saumu Ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
Aqam sala, itau zaka, saumu Ramadan, hajjul bait.
Hii ni nguzo ya pili ya dini ambayo ni Uislamu, yenyewe ina nguzo tano.
Salam.
Nguzo ya tatu ya dini ni nini? Al-ihsanu, yenye nguzo mbili.
Ihsan.
An ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yara. Tunaanza hapo.
Mungu hataki ubabaishaji. Kama Muislamu, haya ni maswali ya msingi uyajue. Dini ya Kiislamu ina nguzo tatu, tano, Lakini dini kama dini ina nguzo tatu, ambayo nguzo ya kwanza ni imani yenye nguzo sita, nguzo ya pili ni Uislamu wenye nguzo tano, nguzo ya tatu ni ihsani yenye nguzo mbili.
Imani.
Sasa ile ya imani tutaizungumza siku nyingine Mungu akitupa uhai, na hii ya Islam tutaizungumza siku nyingine Mungu akitupa uhai. Nataka hii nguzo ya tatu, al-ihsan. Hii ni nguzo ya tatu katika dini, al-ihsan, ile aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyurih ahadukum shafaratahu waliyahidda ahadukum shafaratahu waliyurih dhabihatahu.
Ihsan.
Msalimu Mtume Muhammad. Kuna nguzo inaitwa ihsani katika dini. Nguzo ya ihsani mafundisho yake ni kuonyesha kwamba ndani ya Uislamu hakutakiwi ubabaishaji. Dini pekee katika zinazojiita zingine dini, hamna dini yenye mpangilio mzuri kama hii dini ya Uislamu. Moja katika nguzo zake ndani ya Uislamu hutakiwi uwe babaisha.
Baba Ishaji.
Hata ukishona kofia unashona shona tu, dhambi. Ishone vizuri, sawa sawa.
Naam.
Hata kulala, lala vizuri kwa mipango ya Uislamu. Kuvaa, usijivalie tu koti, kuwa maridadi. Umeelewa vizuri? Kuoa, oa vizuri. Hata yale mambo yanayofanyika ndani ya ndoa yafanye vizuri. Umeelewa vizuri? Kula, kula vizuri. Haijulikani diet yako, unajilialia tu. Unaamka asubuhi na supu, lakini na chapati zako tatu na mikate ya kumimina miwili, mzee unajaza wanga na mafuta.
Naumia.
Hapo umeligeuza tumbo lako nini? Pipa la taka. Kula health food, chakula chenye kukupa afya, wanga kidogo na vitu vingine, samaki, mboga mboga, matunda.
Uje na time ile.
Umeelewa vizuri? Na usishibe na usile kabla ya njaa. Ndio huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, amewajibisha kufanya mambo kwa wema na uhakika na uhodari na ufundi. Ndio ihsan hapa, ala kulli shay'in, katika kila kitu. Mzee umeshika tasbihi, shike vizuri. Umeelewa vizuri? Akatoa mfano, mpaka mfano wenyewe, angalia mfano, fa idha qataltum, hata mkitokea kuua, kama mmeruhusiwa kuua kwa mfano, na Muislamu haujaruhusiwa kuua.
Kuua.
Narudia tena, Uislamu haujaruhusu kufanyaje?
Kuua.
Kuua. Lakini imetokea sasa mko vitani, basi fa ahsinul qitla, uweni vizuri. Sio unachukua panga unamtumbua mtu tumbo, unamtumbua. Fa ahsinul qitla. Uislamu angalia, hauruhusu, lakini hata katika medani ya kivita, fa ahsinul qitla, uwa vizuri. Jamani, kuna kuua vizuri, lakini hapo uonyeshe Uislamu namna gani unavyohakikisha mambo kufanywa kwa uhodari na umakini na ufundi. Fa idha dhabahtum, hata mkichinja nyie wachinjaji hapo sokoni, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, chinjeni vizuri. Kuchinja pia,
Sokoni kwa wanakata.
umeelewa? Sikiliza Mtume anavyoelekeza kuchinja vizuri. Walihidda ahadukum shafaratahu, kabla hajachinja mmoja wenu anoe panga lake au kisu chake kiwe kikali, Lakini waliyurih dhabihatahu, na akipe raha na faraja kichinjwa chake. Yule kuku unataka kumchinja, sio umemfunga huku miguu, umechukua mbawa zake umemnyaga, umechukua shingo umemnyonga, kisha pichi pichi. Wewe Uislamu hautaki mambo hayo. Kipe raha kile, kisijue kama kinaenda faji kuchinjwa, mwekee maji mtama mtama kidogo, mwache atembee tembee na nini, ndio anachinjwa huyo leo. Mwite namna hiyo, unamliwaza liwaza, akikupa timing unamchinja mara moja tu. Si nimekwenda siku moja hapo, ukiona wanavyochinjwa wale kuku ni ile wewe mama. Na kabla hajachinjwa hivyo, ukiona ndo kanunuliwa huko Vingunguti au wapi, amefungwa kwenye baskeli, kichwa chini miguu juu, kuku kabisa jamani, kuku. Mbuzi kafungwa, anatoka Msanga huyo, anakuja kuchinjwa Kariakoo. Huo ndio Uislamu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu amelazimisha. Kataba hii hapa ni ya kulazimisha, kama ile ilikuja katika sura ya pili ya Qur'ani, kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga. Ndio hiyo, sio kaandika kataba kwa maana amelazimisha. Ndio nikasema Uislamu sio dini ya ubabaishaji. Ndio sikusudii kitu maalum, na kusudia kusaidiana, kukumbushana. Dini yetu sio dini ya ubabaishaji. Unafanya mambo kwa kuzingua, na Mungu wanaofanya mambo kwa kutobabaisha, wanaofanya kwa vizuri, anasema inna Allaha la ma'al muhsinin, inna Allaha la ma'al muhsinin, Mungu yupo hakika wallahi pamoja wanaofanya na mambo yao vizuri. Wale ambao wanafanya mambo yao vizuri kwa ufundi, wameyasomea vizuri, Mungu yuko pamoja nao. Wale ambao wanayafanya mambo yao pasi na ufundi, hawa hawako pamoja na Mungu. Ndio maana utasikia ajali, mtu anaendesha pikipiki anavyotaka yeye, ajali. Anaendesha gari anavyotaka yeye, ajali. Anajilia tu anavyotaka, ugonjwa sijui. Lakini kubwa zaidi hapa anasema inna rahmatallahi ma'al muhsinin, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na wenye kufanya mambo yao vizuri. Twendeni tukafanya mambo yetu vizuri, yoyote huko kwa ujumla wake, kama Muislamu. Lakini hapo nimetoa mfano wa ibada. Twendeni tukazisomee ibada zetu. Jamaa, ibada zetu tunalipua lipua sana. Yaani likitokea tatizo msikitini hapa, kuna mwaka mmoja Mursalina huyu aliswalisha, mimi niko hapa hapa, yeye yuko mbele, anapenda kuswalisha kwa sababu mwenzangu huyu, mimi naogopa ogopa kuswalisha, mimi kibla nakiogopa. Sheikh Mursalina kakizoea mwenyewe. Siku nyingine anaweza kucheza kama mchezaji mpira, kona anapiga mwenyewe, kufunga anafunga mwenyewe. Alija kumwona siku Mursalina anaadhini, anaswalisha, anatoa fatha, anatoa mawaidha. Chuma hichi Mungu akijalia ana kipaji hicho. Sasa mimi nikiingia naangalia maeneo naogopa ogopa. Sio pazuri sana hapa. Kuna mtu hapa juzi kashindwa kuadhini, sauti haikutoka. Kaisha ile Allahu Akbar haikuja. Ujambo jamani. Sawa. Msikiti mmoja hapa hapa Magomeni hapa. Hii mifano naitoa. Mtu kishashindwa kupata ile takbiratul ihram, kaingia vizuri hapa. Usalli fardhu salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala imaman, sauti haitoki.
Sallu ala nabi.
Sio kizuri maeneo haya. Akitoka kule nje anaipata kabisa Allahu Akbar, anakula tizi. Akija hapo nikaambia hama mji, hama wewe, ushakataliwa kukaa hapa mjini. Akahama. Yuko wapi siku hizi? Kilindi, unasema ndo Kilindi. Huko anazipata huko. Allahu Akbar, Allahu Akbar huko. Ana hiyo ni kisa cha wake, yupo Kilindi, jina lake tunamhifadhi. Sasa siku moja Mursalina aliswalisha, turudi pale.
Swala ya dhuhuri yenye raka ngapi? Raka Mursalina huyu alipofika raka ya tatu kakaa watu subhanallah, akatoa salamu, zogo likaanza hapo. Mursalina akatumia hikma, basi kama nimekosea turudieni. Wakarudia, wakaanza upya, Allahu akbar. He, hii ikawa mbaya zaidi. Baada ya kukaa raka ya nne kainuka ya tano, zilipigwa hapa. Ilitokea ile tukio hapa na imamu ndio huyu, ilikuwa tabu zogo kwa kweli, kumbe ni kitu kidogo tu. Shida iko wapi? Yote imetajwa ukisoma katika vitabu vya fiqh, tena hii ya Imam Shafi, likitokea tukio kama hilo mambo yanakuwaje? Leo magomvi yote mnayoona yanayotokea huko, mpaka zinashtadi raddi zinashtadi raddi katika mitandao, huyu kamradi huyu, huyu kamradi huyu, ni uchache wa elimu tu, ni ubabaishaji tu. Tunaojiona mashehe wababaishaji na wasiokuwa mashehe wababaishwaji. Mmeelewa misamiati hiyo? Inaweza katokea swala moja lakini lina masala zaidi ya moja. Ndio dini ilivyo, sheria ndio ilivyo. Ninachokiona mimi sicho ninachokiona wewe. Ndio maana unaona kuna mfumuko wa madhehebu. Madhehebu yaliyotajwa na yaliyojulikana sana ni manne: Hanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Sio hayo tu, sio hayo tu. Soma katika vitabu, yapo zaidi ya 10, zaidi 10. Sasa mimi naona hiki, wewe unaona kile, usiniradi. Lakini kwa sababu kuna ubabaishwaji na ubabaishaji, ndio utakuta mtu amejua hicho hicho kimoja, akimsikia mwingine anasema kingine, anafanya anamradi. Ni matatizo. Muulize, muulize bwana. Lakini kwa sababu ni wababaishaji, sasa hivi ukitaka elimu ya dini unaipata popote. Tusomeni wote inna lillahi. Hivi kweli elimu ya udaktari wa kupiga watu sindano unaipata popote? Ya kufunga watu vidonda unaipata popote? Unaweza kwenda saluni ukakutana na ubali ya saluni, utamkuta mtu ananyoa nywele lakini anafutwa. Wewe futu hicho kipara. Sio masala ya zaka, mirathi na swala, sio jambo lako. Endelea kunyoa nywele hapo na madalali nyie. Ukitaka ilmu nenda katika vijuo vya udalali, kuna ilmu nyingi. Nakumbuka kisa kile cha Imam Abu Hanifa, nakumbuka alikwenda kuhiji au kufanya umra. Alipomaliza kama kawaida akaenda kunyoa. Yule anakaa tu kwenye kiti cha mnyoaji pale Maka, mnyoaji hakumjua kama yule Imamu al-Azam, Imamu Abu Hanifa. Yeye akamwona mtu tu, kwa sababu kule watu wote wanafanana, unavaa ihram moja juu moja chini, huvai vile unavyovaa huku, labda mtu unamjua tangu kwao. Na zamani hakukuwa na mitandao wala picha. Sasa hivi sisi wenye mitandao na picha tunajitokeza tokeza. Mimi niko hapa, watu Kenya wananijua, Burundi wananijua, Marekani wananijua kwa sababu ya kupitia hizi kamera. Lakini zamani haikuwepo hiyo. Imam Abu Hanifa anakaa kwenye kiti cha kinyozi, kinyozi kaambia elekea kibla, elekea, hajui anamuelekeza kibla kwamba Imamu al-Adham, Imamu Abu Hanifa, elekea kibla. Imamu kwa sababu ni mtu mwenye hikma, wala hakubishi, akamuuliza hapa kibla wapi mwanangu? Huku. Akaelekea. Sema bismillah. Anamsomesha tu, sema bismillah, weka hivi mikono yako, anaweka tu. Kamaliza akamnyoa. Alipomaliza kama shekhe nashukuru, bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia sawa, kabla sijakulipa mimi mwanafunzi wa dini, naomba uniambie mwanangu, ulivyoniambia nielekee kibla, ushahidi wapi umepata? Mimi sijui bwana, wewe lete hela bwana, mimi nasikiaga sikiaga tu huko.
Ushahidi, lete pesa bana wewe, watu wako nje wanangojea mimi wengine. Akatoka mbio Imam Abu Hanifa kwa hasira. Alivyorudi katika khema lake akawaambia wanafunzi wake, jamani, tusomeni na tukishasoma tukaieneze dini. Kwa nini? Anasema elimu tumewachia vinyozi. Elimu iko saluni. Shekhe ndio picha ile ile, elimu iko vinyozini humu kwetu. Hapana, hukatazwi. Ilmu hii iko, lakini nenda kaichukue ilmu pahala kwake. Sawa sawa, sio unajifutia futia masala. Mmoja katika mashehe zangu hapa Dar es Salaam anasema kuna fatwa na fyatwa. Hizo nyingi ni nini? Fyatwa, sio fatwa. Tuacheni kufyatua. Mungu anataka ihsan, anataka hata hii swala ili ifanikiwe itie katika misingi ya ihsan. Zaka yako itie katika misingi. Wameuliza ihsan ni nini? Anasema anta'budallaha, ni kumwabudu Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unafanya unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Kwa hiyo Allahu akbar, unatakiwa umuone Mungu. Ikiwa hujajaliwa macho hayo, basi jua hivi ninavyofanya, Allahu akbar, Mungu ananiona na ananifuatilia, nisiwaze chochote hapa, ni muabudu yeye. Ukileta ujinga kidogo tu, Mungu haitaki swala hiyo. Inna Allaha la ma'al muhsinin. Ndio Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka. Hizi shughuli zote wewe zinakuja hapa za nini saa hizi? Unawasha sehemu hata sisi bismillahir rahmanir rahim, wewe uko kwa Mungu. Allahu akbar, tulia, mlete Mungu. Tumeelewana vizuri? Ndio siku moja nikasema, unajua maana ya kusema hivi? Yes. Allah maana yake ni kwamba mambo yote mbele yangu na yatupa nyuma, dunia na vilivyomo huko mbele, huku mbele yuko Allah peke yake. Wenzetu walifikia hivyo. Mmoja katika wanachuoni wakati huo mcha Mungu alipata kuingiwa na kibanzi mguuni, na wakati ule teknolojia haijafikia hapa kupigana ganzi na nini, inatakiwa litolewe lile banzi. Ikawa wakimtoa kavukavu anapiga kelele, anaumia. Sawa sawa. Akamwambia, sikilizeni, mtaniumiza na hamtofanikiwa kazi yenu ya kunitoa hichi kibanzi. Ningojeni wakati na swali, ningojeni nikifunga swala tu, Allahu akbar, fanyeni upasuaji wenu. Na kweli ilikuwa hivyo. Alivyoingia katika ibada yake, Allahu akbar, wamemvizia kasujudu hapo chini, wakalitoa lile banzi wakafunga. Hana habari, hana uchungu, moyo wake umeungana na Allah subhanahu.
Nyie huko msaleni Mtume Muhammad.
Sisi tumekuwa sawa sawa na hao watu waliokuwa msikitini wanaswali. Siku moja kikapita kitoto mbele, ilikuwa nje huko na makelele makelele, unajua watoto tena, anaimba nini? Si wamefungwa, wamefungwa. Kauli tena, watatu wanafungwa. Watu wameswali pale, walivyomaliza imamu wa kwanza kuinuka, mkamateni yule mtoto, mkamateni. Akakamatwa. Huna adabu wewe, sisi tunaswali tupiga kelele. Akasema mlikuwa mnaswali huku mnanisikia? Basi mlikuwa mswali, yaani mimi kelele zangu huko mmenisikia? Jamaa anzeni tena kuswali. Waliona haya. Kwa hiyo ukiswali, hata sisi msikiti wetu kwa barabarani inatakiwa hata honi usisikie, hata feni usisikie, mhudhurishe. Ndio kasema swaleni kwa kuhudhurisha, mhudhurishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlete Mwenyezi Mungu kwamba nimesimama mbele ya Malikul Jalal Al-Quddus, yuko saa hizi nataka habari zake, unasahau kila kitu. Na hapo swala ndio utaiona ladha. Ni kama hivi kila siku itakuwa wewe swala unaiona chungu. Ili upate ladha ya ibada, mhudhurishe Mungu kwa ihsani, kama unavyomhudhurisha Mungu katika mambo mengine. Mbona kuna yale mambo mengine unahudhurisha? Mnanielewa vizuri? Kuna mambo mengine akili yako inakuwa uko serious toki.
Na hata ukisafiri siku ya pili na bwana vipi narudi bwana, nini mke wangu bwana, mke wangu sijamuona, unahudhurisha mambo yake. Umeona, unapata ladha kwa sababu ya hudhur. Sawa, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hadithi yetu leo ni moja, ameipokea Mama Aisha kutoka kwa mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameipokea Imam Tabarani. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ay yutqina, Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri, kalifanya jambo vizuri. Usiwe kama yule darweshi huyo. Darweshi mmoja akasoma soma hadithi hii, kwa bahati mbaya akamwoa mke asiyoweza kupika vizuri, asiyojua kupika. Baada ya kumwambia mke wangu, huwezi kupika vyakula vya kwetu, twende kwa shangazi zangu akakufundishe, au siku hizi ulimwengu umeendelea, yapo mashule na vyuo vya kufundisha nini kupika, mpeleke akasomee huko ili akupikia hayo matoke. Sawa sawa. Yeye kaleta udarueshi, kaichukua hadithi hii kaandika kwa makapen nyeusi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, Mungu anapenda anapofanya jambo mmoja wenu alifanya vizuri kabisa, kisha akaenda kuibandika jikoni kumpiga kijembe mkewe kwamba hajui kupika. Bahati nzuri yule mke kapitia tadhamuni pale, tumemfundisha sisi habari ya kujua ile hadithi, kasoma ahadithu al-Muktara, kajua la, kumbe mume wangu ananiambia mimi sijui kupika, ndio kaniwekea hadithi hii. Yeye akubishana naye kwa ustadi, kwa utaratibu, akaibandua ile karatasi pale ilipobandikwa taratibu, akaenda nayo mpaka chumbani, naye akaibandika kitandani Kisha akakaa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mmeelewa? Mmeelewa au nirudie? Mmeelewa sasa? Imebandikwa jikoni kwamba hajui kufanyaje, imebandikwa kitandani eh? Sasa utafanyaje? Ndio imekuta wewe jambo hilo. Hatutaki hapo, huo mchezo hautaki papara wala hasira. Na hasira hakuna. Umeelewa? Kama tadinu tudanu. Haya, na wewe hujui kufanya. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tusomeni zile sura zetu tatu, wal asri, liilafi Quraishi na kul a'udhu birabbil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishi ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mara nyingi wanapenda kuhamasisha watu kumswalia Mtume Muhammad. Mara nyingi sana mswalieni sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wa salatu ala nabi ina faida kubwa. Miongoni mwa faida zake, Mtume anakujibu mwenyewe, anasema hanitolei salamu yoyote katika waja wa Mungu isipokuwa Mungu hunirudishia roho yangu, kisha na mimi najibu salamu yake.
Nyewe ukamswalieni Mtume Muhammad.
Usiwe mvivu. Moja katika faida za salatu ala nabi, Mtume anasema inni la a'lamu al-hajara alladhi kana yusallimu alayya fi Makkah, wakati ukishamia wapi? Madina. Sasa mimi mpaka leo nalijua jiwe ambalo nilikuwa nikipita linaniambia as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Jiwe. Ikiwa Mtume analijua jiwe, je, wewe na kanzu yako?
Kwa pendeni sana kumswalia Mtume Muhammad. Haya, tukatani 10. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kuna mtu mmoja juzi kanipa ushuhuda, anasema wallahi nakushukuru Walidi hii kunambia niswalie swalie sana Mtume. Anasema siku moja nimeondoka nyumbani mimi nimesahau kufunga mlango, na miji inayokaa mimi imekithiri vibaka na wakopoaji kwapuaji. Nilivyofika mbali nikakumbuka, Muhammad, sijafunga mlango, nitaibiwa. Nilivyogeuka wakati narudi nyumbani ili nikafunge mlango, nimegeuka na salatu ala nabi, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah ya sayyidi ghudbiyadi qalati hilati adirkin. Anasema nimepiga hivi mpaka nimefika pale kwa bahati, kumbe mimi natoka kibaka kantime, mimi natoka yeye anaingia. Na tangu ni pale nitoke na huko nilipofika ni zaidi ya kilomita 10. Alikuwa anaweza yule mwizi kuingia na akachukua kila cha kuchukua na atoke. Basi mwizi kaingia ndani kaingia, nimemkuta kisha beba vitu, lakini mlango hauoni, anazunguka na vile vitu. Kufika sasa, vipi umerudi? Umerudi? Ambaye nimerudi, niwekee vitu vyangu hapo. Anasema kwa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sikumfanya chochote yule bwana. Umeelewa sana? Mswalieni sana Mtume. Juzi na hapa hapa hiyo, sio enzi ya maswahaba wake, na mnamuona. Na ninamuona yule mtu ananiambia, bwana mwizi nimemkuta kashabeba kila kitu, begi huku begi huku, lingine kavaa, lakini mlango na mimi ndo natokea pale mlangoni. Ana vipi umerudi? Ambaye nimerudi, niwekee hiyo mizigo yangu, wewe nenda. Salatu ala nabi. Sawa, mswalie Mtume kila siku zaidi ya mara 5000, kama uwezi 1400 na 1440, 1400 na chukua idadi hiyo ndani ya masaa 24, jitahidi mswalie Mtume mara 1440, jambo lako lolote linamalizika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughithu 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 aghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina judurat buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidna bi'aini inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna fanzurna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.